Yangu uliye mbinguni, ninapungua chini ya mkono wako ulio imara, nikisema uongezeke kwa wanangu hawa. Ninapungua na Roho yako Mtakatifu aliye juu yangu aongezeke sana, akiwahudumia wanangu hawa katika ile mana takatifu, akilithibitisha kila neno kwa nguvu zake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ninaungana na malaika wa ibada hii wa siku ya leo kwa ajili ya kuhudumia wanangu hawa. Jina lako libarikiwe kwa ajili uwepo wako huko mahali hapa. Asante kwa ajili ya kila kitu kitakachofanyika katika siku ya leo. Utukufu ni wako, heshima ni zako. Amen. Kichwa cha ujumbe wangu tangu siku ile ya kwanza ni nguvu ya madhabahu. Siku ya kwanza tuliona mambo sita ya msingi sana. Nikasema kwamba kila madhabahu ina elementi kuu sita. Nikasema maji, upepo, moto, roho, damu, jina. Nikaelezea sana. Leo tunaelekea kwenye kipengele kingine cha pili. Lakini nikukumbushe tu, neno madhabahu ni neno lenye asili ya Kilatini ambao Walatini wanalitambua kama altarium au adorere. Nikisema altarium maana yake ni high, juu. Nikisema adorere maana yake ni ritual burn or sacrifice. Maana yake ni kuchoma kitu au sadaka. Okay. Tunaelekea kwenye kitu cha pili, hatua nyingine. Mwanzo 3:24. Nitasoma kama ifuatavyo. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Okay, ngoja nisisitize kidogo uelewe kitu. Anasema akamfukuza huyo mtu. Huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni Adam na Eva. Nikukumbushe, Adam na Eva ni wazaliwa wa bustani ya Edeni. Amen. Walifanywa kwenye Edeni, kila kitu kilimalizwa kwenye Edeni, wakaondoshwa. Mstari wa 24 unaonyesha ya kwamba Adam na Eva wamefukuzwa. Mnielewe, wameondoshwa, wametoeshwa, wamewekwa mbali na bustani ya Edeni. Tazame jirani yako, mwambie mstari wa 24
Mstari wa 24 unaonyesha Adamu na Eva walifukuzwa kwenye bustani
unaonyesha Adam na Eva walifukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Sema Adam na Eva walifukuzwa kwenye bustani wa Edeni.
Adamu na Eva walifukuzwa kwenye bustani ya Edeni.
Lakini walivyofukuzwa, kufukuzwa hivi hivi, Biblia inasema hivi, akaweka kerubi. Unajua kwa nini akawekwa kerubi? Kwa sababu kerubi ndo mlinzi wa siri za mbinguni. Yaani kila department ya siri ya mbingu ya kimbingu inamhitaji kerubi. Na kila department yako ambayo unasema hii ni siri yangu hii inahitaji kerubi. Maana yake hivi, uwe na mtindo wa kutumia kerubi. Kuna yale mambo yetu ya kawaida, yale tunatumia malaika wa kawaida. Malaika njoo, unamuita, anaenda, anafanya. Lakini kuna yale mambo ambayo ni touchable sana, ni sensitive sana, ambayo tunasema hii ni siri yetu, pakiguswa nimeguswa. Eneo hilo linamhitaji kerubi. Ndio maana hapa kukaa kwenye mto uzima malaika wa kawaida kawaida aje alinde. Aliletwa kerubi. Tazame jirani yako, mwambie moja ya kazi ya kerubi ni kulinda siri za Mungu.
Moja ya kazi ya kerubi ni kulinda siri za Mungu.
Twende mbele kidogo, utanielewa tu, utanielewa taratibu. Mwanzo 4. Mwanzo 3:24 inaonyesha kwamba Adam na Eva wamefukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Sawa?
Tafsiri ya kufukuzwa maana yake uhusiano wao na Mungu ulikuwa haupo. Tazame jirani yako, mwambie tafsiri ya Mungu kumfukuza Adamu
Tafsiri ya Mungu kumfukuza Adamu,
maana yake uhusiano wa Mungu na Adamu
maana yake uhusiano wa Mungu na Adamu ulikuwa haupo, ulikuwa haupo.
ulikuwa haupo. Ulikuwa haupo. Ndio maana Mungu akamfukuza. Sasa ngoja niongee kitu fulani. Ukimtenda Mungu dhambi, Mungu anakufukuza. Kukufukuza na kufukuzaje, anajiondoa kwako. Mungu akijiondoa kwako ni Mungu amekufukuza. Sijui kama naongea na mtu. Yaani Mungu akijiondoa kwako, tafsiri yake Mungu amekufukuza. Amen. Right now ukimkosea Mungu usitegemee Mungu atakuja sijui na nini. Mungu atajiondoa kwako. Ndio maana Biblia inasema hivi, dhambi inaondoa utukufu wa nini? Wa Mungu. Sio tu inaondoa utukufu wa Mungu, maana dhambi inaondoa Mungu. Kwa hiyo ukimtenda Mungu dhambi, Mungu anajiondoa kwako. Mungu akijiondoa kwako, tafsiri yake Mungu amekufukuza. Ni kama leo hii ukichukua gari lako ukienda kuligonga treni. Umeona treni linapita na ukajiingiza pap kwenye treni. So umeligonga treni, lakini watu wa treni wanasema hapana, treni halijakugonga, wewe ndio umeligonga. Yaani hata mtu akiuliwa na treni, kesi hii haijulikani. Hata ajali ikisababishwa na treni, nasema wewe ndio umemgonga treni. Sio treni halijakugonga wewe, wewe ndio umemgonga treni. Unaelewa vizuri? Ndivyo ilivyo upande wa Mungu. Upande wa Mungu, ukimkosea Mungu, Mungu anajiondoa kwako. Akijiondoa kwako sio kwamba Mungu amekuacha, maana yake Mungu amekufukuza. Mtazame jirani yako, mwambie Mungu akijiondoa kwako, tafsiri yake Mungu amekufukuza.
Mungu akijiondoa kwako, tafsiri yake Mungu amekufukuza.
Huwa una tabia ya kusensi utukufu wa Mungu ndani ya maisha yako, au unaishi tu kama wengine wanavyoishi? Hivi naongea na mtu? Kuwa na tabia ya kusensi utukufu wa Mungu ndani ya maisha yako. Muda mwingine kinachosababisha ujue una Mungu ni kwa sababu una tabia ya kusensi anointing. Okay, niendelee mbele kidogo. Mwanzo 4 sura ya kwanza, Mwanzo 4 mstari wa kwanza. Mwanzo 4 mstari wa kwanza. Kwa hiyo nasisitiza ya kwamba kitendo cha Mungu kumfukuza Adamu, maana yake uhusiano na Mungu na Adamu ulikuwa haupo, uhusiano wa Mungu na Eva ulikuwepo haupo. Kwa hiyo tunasema their relationship ilikuwa haipo. Sasa tusome sura hii ya 4 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza Biblia inasema hivi, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Kaini tafsiri yake ni nini? Nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Mtazame jirani yako, mwambie tafsiri ya Kaini ni hii:
Tafsiri ya Kaini ni hii:
nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Kumbe ni jina zuri tu. Amen. Nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana, ndio tafsiri yake. Tuendelee mbele. Akaongeza, maana yake akaongeza tena mtoto wa pili, akamzaa nduguye Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Mnaelewa vizuri? Kumbuka watoto wanazaliwa hawakuzaliwa kwenye bustani ya Edeni. Hivi naongea na mtu? Watoto walizaliwa nje ya Edeni. Wazazi walishaishigi Edeni. Amen. Lakini walifukuzwa Edeni. Walipoendea kule, wazazi ndo wakameki familia. Wakampata Kaini, wakampata Habili. Habili na Kaini hawakuwahi kuishi kwenye Edeni, kwenye ile bustani milele na milele, haikuwahi kutokea. Tena wanatheolojia wanasema hivi, kuna wakati Kaini na Abeli walipelekwa kwenye bustani ya Edeni, Mungu awapokee, akijua ya kwamba Adamu Mungu atawapokea watoto, lakini Mungu aliwakataa. Si unanielewa vizuri? Kwa maana yake hawa Abeli na Kaini hawakuwahi kabisa kwenda kwenye bustani ya Edeni. Mtazame jirani yako, mwambie bustani ya Edeni ya sasa iko wapi?
Bustani ya Edeni ya sasa iko wapi?
Iko Mashariki ya Kati, eneo linaitwa Iraki. Unanielewa vizuri? Ndio bustani ya Edeni ilikuwepo kule. Okay, niendelee mbele sasa. Kwa hiyo watoto hawa hawakuwahi kuishi. Nielewe kitu hiki. Watoto hawakuwahi kuishi kwenye bustani ya Edeni. Najitahidi kuweka foundation nzuri unielewe, kwa sababu unapoelekea huenda kukawa ni kugumugumu.
Mstari huu wa 24:3 Mwanzo, Biblia inasema hivi, Mungu akamfukuza Adamu. Maana yake alimfukuza wapi? Kwenye bustani ya Edeni. Maana yake uhusiano wa Mungu na Adamu ulikuwa umekatika. Mtazame jirani yako, tafsiri ya kufukuza maana yake uhusiano wa Mungu na Adamu ulikatika. Mwambie tafsiri ya kufukuzwa maana yake
Tafsiri ya kufukuzwa maana yake uhusiano wa Mungu na Adamu.
uhusiano wa Mungu na Adamu ulivunjika. Sasa alifukuzwa. Alifukuzwa kutoka wapi? Kwenye bustani ya Edeni. Huko alipoendea ndio akapata watoto wawili, Kaini na nani? Na Abeli. Nikurudishe tena nyuma. Mungu alivyomfukuza, maana yake hakukuwa na uhusiano tena kati ya Mungu na nani? Na Adamu. Kati ya Mungu na nani? Na Eva. Unanielewa? Walipoenda wakatengeneza familia ya Adam, I mean ya Abil na nani? Na Kaini. Hawa Habili na huyu Kaini hawakuwahi kuishi kwenye bustani ya Edeni, lakini huenda walisikia sikia simulizi kutoka kwa wazazi, lakini wao kama hawakuwahi kuishi. Sawa? Tuendelee mbele sasa. Mstari wa 4. Okay, mstari wa 3. Hapa ndo kuna kitu ambacho unatakiwa ukijue. Kiko wonderful. Mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao yake, mazao ya ardhi, sadaka kwa Bwana. Narudia. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Hebu nielewe kidogo. Uhusiano wa Mungu na Adamu ulikuwa hamna. Uhusiano wa Mungu na Eva ulikuwa hamna. Hawa Adamu na Eva wakameki familia. Sio, unanielewa vizuri? Hii familia ikawa ni Kaini na nani? Na Abeli. Watoto ikafika sehemu ya kupeleka sadaka kwa nani? Kwa Bwana. Swali, walipeleka wapi? Hivi naongea na watu? Mtazame jirani yako, mwambie hivi unaelewa?
Unaelewa?
Nyuma tunaona Mungu anamfukuza nani? Maana yake hamtaki. Hakuna uhusiano wa mimi na yeye tena, mimi na huyu tena, ninakufukuza toka. Maana yake hakuna uhusiano wote kati ya mimi na wewe. Ila baada ya miaka mingi kupita, akazaa nini? Watoto. Watoto wakaleta sadaka kwa nani? Kwa Bwana. Walileta wapi? Si unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Okay. Andika maneno haya. Andika, watoto walileta sadaka kwa Bwana kupitia madhabahu. Watoto walita sadaka kwa Bwana kupitia madhabahu. Kuna kitu muhimu sana unatakiwa ukijue. Watoto walileta sadaka kwa Bwana kupitia nini? Madhabahu. Emsema watoto walileta sadaka kwa Bwana kupitia madhabahu.
Watoto walileta sadaka kwa Bwana kupitia madhabahu.
Nikurudishe nyuma. Mara ya kwanza Adamu hakuwahi kutengeneza madhabahu, kwa sababu Mungu alikuwa anazungumza na Adamu kawaida ndani ya bustani ya Edeni. Maanake Edeni tu ilikuwa ni madhabahu tosha. Naelewa vizuri? Kwa hiyo Adamu hakuwahi kumeki madhabahu. Mungu akamwambia hivi, Adamu uko wapi? Adamu anasema nimejificha. Kwa nini umejificha? Anaanza kushtaki. Tunaona kuna conversation kati ya Adamu na nani? Na Mungu. Afu kati ya Eva na nani? Na Mungu. Kati ya nyoka na nani? Na Mungu. You know, mpaka nyoka akazungumza na Mungu. Penye madhabahu, shetani anaweza kuitumia madhabahu kuzungumza. Hivi naongea na mtu? Sikia kidogo. Chukua ile file unielewe vizuri. Mungu anazungumza na nani? Na Adamu. Adamu uko wapi? Anajificha. Oh, si nimejificha. Kwa nini? Anaanza kutoa zile reasons. Akamfuata Eva. Kwa nini anatoa reasons? Akamfuata na nyoka naye. Sasa ngoja nikupe hiki kitu nataka ufahamu.
Penye Mungu anasema ndipo penye madhabahu. Kama hakuna madhabahu, Mungu hawezi kusema. Utajuaje hii ni madhabahu? Au utajuaje unatembea na madhabahu? Ni Mungu anasema. Na utajuaje madhabahu yako ni active? Ni Mungu anazungumza. Uactive wa madhabahu ni conversation kati ya sisi na Mungu, Mungu na sisi. Kuna wakati wa sisi afu kuna wakati wa yeye. Yeye akizungumza ndio una switch on ya kwamba ya madhabahu hii iko active. Mtazame jirani yako, mwambie hivi, uactive wa madhabahu ni Mungu kusema.
Uaktifu wa madhabahu ni Mungu kusema.
Na kila unapoona Mungu anasema, maana yake kuna madhabahu. Usisahau kitu hiko. Kila unapoona Mungu anasema, tafsiri yake kuna madhabahu hapo. Kuna madhabahu hilo eneo, kuna madhabahu hiyo sehemu, kuna madhabahu hapo ipo. Andora mande saka desire lakataya mama mama mama. Nilikwambia hivi wakati uliopita, nikakwambia hii ni madhabahu ya kimwili, madhabahu ya kimwili, hii ni madhabahu ya kimwili. Amen. Ukija madhabahuni hapa, ukikutana na hii unasema hii ni madhabahu. Ni kweli hii ni madhabahu ya kimwili, lakini madhabahu ya kiroho sio hii.
Amen.
Madhabahu ya kiroho nilikueleza ni nani? Ni mbeba maono. Kila unapomuona mbeba maono umeiona madhabahu.
Amen.
Nikakwambia hivi, ni lazima umjue mbeba maono wako yukoje, kwa sababu mbeba maono yako ndio madhabahu yako. Nilikueleza kitu hiko, nielewe. Mtazame jirani yako, mwambie mbeba maono yako ndio madhabahu yako.
Maono yako ndiyo madhabahu.
Hii ni madhabahu ya kimwili sana. Unanielewa vizuri? Nilizungumza wakati uliopita. Sasa nataka nikuongezee na hili jambo unatakiwa ulifahamu. Okay. Kila Mungu anaposema, tafsiri yake kuna madhabahu. Amen. Maana yake mbeba maono akishakuwa na watoto, Mungu akasema nao, maana yake hao watoto wana ile madhabahu ya mbeba maono pia.
Amen.
Hivi naongea na watu? Bado hujanielewa vizuri. Tunasema hivi, Mungu asemi nje ya madhabahu. Kila Mungu anaposema ni ndani ya madhabahu. Hata akisema ndani yako, maana yake kuna madhabahu. Hata akasema kwa ndoto, tafsiri yake kuna madhabahu. Amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu asemi nje ya nini? Ya madhabahu. Mungu anasema ndani ya madhabahu. Sasa unaweza kujiuliza, kama Mungu anasema na mimi ndani ya madhabahu, ehe, kama Mungu anasema na kusema kwake ni ishara kwamba kuna madhabahu. Sasa hii madhabahu ni madhabahu gani? Ni ile madhabahu ya mbeba maono wako. Tazame jirani yako, mwambie ile madhabahu ya mbeba maono yako
Ile madhabahu ya mbeba maono wako
imechukua 100% ya maisha yako ya rohoni
imechukua 100% ya maisha na iko kwako.
na iko kwako pia. Kwa hiyo ukiona Mungu anasema na wewe, Mungu anakusemesha kwa ndoto, kwa maono, kwa sauti, kwa chochote kile, ukaona ya God is speaking, hayo yote yanaashiria kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo, kwa sababu kuna madhabahu. Okay, andika kitu hiki. Kwa kuwa Mungu anasema kupitia madhabahu, maana yake Mungu hukaa kimya kama madhabahu haipo. Kwa hiyo ukimya sauti wa Mungu sometime inaweza ikaashiria ile madhabahu ipo passive kwako, haipo active. Maana yake ipo off. Maana yake unatakiwa switch on. Kila unapoona Mungu asemi kwako, tafsiri yake madhabahu iliyo ndani yako iko off, haiko on. Kuna wakati unaweza kushangaa Mungu asemi hata kupitia mtumishi, Mungu asemi hata kupitia ndoto zako, Mungu asemi hata kupitia maono. Unasema jamani, mimi nataka Mungu aseme. Mungu sometimes asemi kupitia chochote, unabakia uko mwenyewe. Jamani, kwa nini niko mwenyewe? Mungu mbona asemi? Mungu mbona azungumzi? Sometimes kwenye huo wakati inakuwa madhabahu iko off. Unapoona Mungu asemi, kimbilia ile eneo, switch on madhabahu. Unapo switch on tu lazima sauti ya Bwana itoke. Aidha ianzie kwako au ianzie kwa masio wa Bwana au aifanye kwa namna yote, mradi sauti ya Bwana ifanyaje? Itoke. Mtazame jirani yako, mwambie unapoona sauti ya Mungu ipate,
Unapoona sauti ya Mungu
tafsiri yake madhabahu yako
tafsiri yake madhabahu yako
iko off kwako, switch on.
iko off kwako. Switch on.
Okay. Sasa nataka nikupe hiki kitu cha kushangaza. Kwa hiyo Mungu asemi nje ya madhabahu, Mungu anasema ndani ya madhabahu. Au sio tu Mungu aliye hai, miungu pia, hata majini. Unaposema hivi, Kwa jina la Yesu. Ukaona kijini kinalipuka, jamani niacheni. Ujue haka kajini kalipolipuka mpaka kanazungumza, jini naye anazungumza kwenye madhabahu, hazungumzagi nje ya madhabahu. Sometime pia unapoona kuna pepo analipuka, ujue hilo pepo limepata uwezo kulipuka kwa kuwa kuna madhabahu ndani yake. Madhabahu ya giza. Madhabahu ya giza ndio inatoa accessibility ya kusababisha hii sauti itoke kwa huyu pepo. Mtazame jirani yako, mwambie muda mwingine utafahamu ya kwamba huyu mtu ana madhabahu ya giza kwa sababu kuna pepo limeshout. Kwa hiyo hata mapepo, majini, mizimu hayaoperate nje ya madhabahu. Miungu hayaoperate nje ya madhabahu. Miungu ya giza na Mungu aliye hai wote wanafanya kazi kwenye madhabahu. Madhabahu ndio sehemu pekee ya kuruhusu conversation. Madhabahu ndio sehemu pekee ya kuruhusu mawasiliano, ya kuruhusu sauti. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Adamu, Adamu uko wapi? Akasema amejificha. Kwa nini? Akatoa reasons. Kwa kuwa yupo uchi na mambo mengine. Kwa nini umejijua uko uchi? Akaongea vitu vyote. Mungu anamfuata Eva. Kwa nini umefanya kitu hiki? Eva naye anasema ni nyoka kanidanganya. Hebu elewa kitu hiki. Kwa nini Mungu alimfuata Adamu? Kwa nini Mungu alimfuata Eva? Alimfuata Adamu, alimfuata Eva kwa sababu kuna kitu kinachomuunganisha yeye na Hawa, na iko kitu ni madhabahu. Naongea na mtu. Kwa nini Mungu alimfuata Adamu kumuuliza? Kwa nini Mungu alimfuata Eva kumuuliza? Alimfuata Adamu na Eva kwa sababu kuna kinachomuunganisha kati ya Mungu na Hawa wawili, Adamu na Eva. Na iko kinachomuunganisha ni madhabahu. Penye madhabahu ndio sauti hutoka. Penye madhabahu ndipo Mungu husema. Kwenye madhabahu. Naongea vizuri? Kwa kilichowaunganisha hawa wawili ni kwa sababu kuna sauti. I mean kuna madhabahu. Kilichomuunganisha shetani kuongea huyu nyoka ni nini kwenye hii madhabahu? Hivi naongea na mtu? Hebu ngoja niongee kitu unielewe vizuri. Bado kwa kitu hujanielewa. Kwa kitu nataka unielewe. Penye madhabahu ndipo penye sauti ya Mungu. Mungu azungumzagi nje ya madhabahu. Hata kwenye ndoto zako na maono yako. Ukiona umeota ndoto na umeota maono, I mean umeota ndoto na umeona maono na ukasikia sauti ya Mungu, au labda unatembea ushangaa Mungu anakusemesha vitu kwa njia namna yoyote, ila hii ni sauti, hii ni voice ya Mungu kabisa. Tunasema kuna madhabahu kwako, kwa sababu madhabahu ndio inatoa permission ya Mungu kuzungumza. Madhabahu ndio inaruhusu sauti ya Mungu itoke. Nazungumza na watu. Okay, kwa nini Mungu alimfuata Adamu kumuuliza uko wapi Adamu? Uko wapi Adamu? Uko wapi Adamu? Mungu ina maana alikuwa hamuoni Adamu? Mpaka mzee Adamu uko wapi? Tafsiri yake hamuoni. Hey. Amen. Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Alisema uko wapi kwa sababu kwenye mwili alimuona, kwenye roho hakuonekana. Kwenye roho sisi tuko kwenye kitu kinachoitwa muunganiko wa rohoni. Unapomkosea tu Mungu unajitoa kwenye muunganiko wa rohoni. Alafu Mungu akikucheki haupo. Ndio maana Mungu akamuuliza Adamu uko wapi? Kwa sababu kinachotusababisha sisi tuonekane kwa sababu kuna madhabahu. Usipoonekana kwenye muunganiko ndani ya madhabahu, maana yake wewe haupo. Mungu hakutambui. Uko wapi? Kwa hiyo Mungu alisema uko wapi Adamu? Kwa sababu Mungu hakumuona Adamu kwenye muunganiko wa rohoni, kwenye ile madhabahu. Lakini alimuona huko, lakini kule hakumuona. Ndio maana akamwambia Adamu uko wapi? Unanielewa? Sasa kuna kitu kinaitwa madhabahu, alafu kuna kitu kinaitwa muunganiko. Mimi na wewe tupo kwenye madhabahu moja, lakini mimi na yeye tusipokuwa kwenye muunganiko, manake nakuuliza uko wapi? Japo nitakuona, lakini nasema nikuulize uko wapi? Maana kwenye muunganiko wangu sikuoni. Unanielewa vizuri? Kwa kwenye mwili naweza nikakuona, ila kwenye roho kama upo kwenye muunganiko lazima nijue ya kwamba huyu hayuko. Mtazame jirani yako, mwambie kinachotufanya sisi tujulikane leo tupo kwa sababu kuna madhabahu.
Kinachotufanya leo sisi tujulikane tupo ni kwa sababu kuna
Na kinachotufanya sisi tuonekane tupo kwenye hiyo madhabahu ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa muunganiko wa madhabahu.
Ambao huo muunganiko wa madhabahu ni Mungu na hiyo madhabahu. Hivi sinaongea na mtu? Yani Mungu anakuwa amekaa na hiyo madhabahu. Yani kuna tunasema point of contact kati ya madhabahu, Mungu afu wewe upo katikati. Kuna madhabahu afu kuna Mungu afu wewe uko ndo katikati. Hiyo ndo muunganiko wa madhabahu. Mungu asipokuona hapo anasema uko wapi? Msema kuna Mungu alafu pembeni kuna madhabahu alafu wewe upo katikati. Na Mungu hafanyi bila madhabahu. Mungu hatendi bila madhabahu. Kwa kama akikuona upo na yeye yupo, hakuna madhabahu, Mungu hawezi kuwa on, atakuwa off. Ndio maana nikasema kitu hiki, unapoona sauti ya Mungu haipo kwako, nenda kajiswitch on kwenye nini? Madhabahu. Okay. Sasa Mungu alizungumza na Adamu, Adamu uko wapi? Eva uko wapi? Kwa sababu kuna kitu kinachomuunganisha Mungu na nani? Na Adamu na Eva. Na iko kitu ni nini? Ni madhabahu. Sasa unadhani kinachomuunganisha Mungu na shetani ni nini? Kama akamfuata na nyoka, akamuuliza kwa nini umefanya hivyo? Tazame jirani yako, mwambie unadhani kipi? Sasa ngoja nikupe hiki kitu. Sometime madhabahu ya kuzimu isipokuwepo, watu wa kuzimu wanaweza wakatumia madhabahu ya nuru kuwepo. Bado hujanipata, bado hujanipata. Bado hujanipata, bado hujanipata, bado hujanipata. Ngoja niweke sawa. Amen. Ngoja niweke sawa. Narudia tena. Tunasema hivi, hakuna kazi ya Mungu bila madhabahu na hakuna kazi ya giza bila madhabahu. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu penye madhabahu ndipo kunatoka ule uaktivu wa madhabahu. Uaktivu wa yule Mungu unaonekana kwa sababu kuna madhabahu. Tunaelewana vizuri? Sasa watu wa giza wakikosa madhabahu zao wanaweza kutumia madhabahu ya Mungu kuoperate vya kwao. Kwa sehemu nyingine shetani haogopi madhabahu. Mtazame jirani yako, mwambie shetani haogopi madhabahu.
Shetani haogopi.
Madhabahu ile ile aliyotumia kuzungumza na Adamu na Eva ndio ile ile madhabahu ambayo Mungu alitumia kuzungumza na shetani. Hivi naongea na mtu?
Amen.
Kwa hiyo naye akazungumzwa kwa sababu naye yuko madhabahu. Kwa hiyo naye alionekana yuko madhabahuni. Come on. Kwa hiyo alienda kumdanganyia madhabahuni. Come on. Naongea na mtu. Akamwambia mtafanana na Mungu, si hivi na hivi. Wakati huo Eva akiwa wapi? Madhabahuni. Naye akamfuata wapi? Madhabahuni. Shetani haogopi madhabahu. Tazama jirani yako, mwambie shetani haogopi madhabahu.
Shetani haogopi madhabahu.
Amen. Ila kuna kingine kikionekana kwenye hiyo madhabahu, shetani ndio anaogopa. Ila madhabahu kama madhabahu haogopi. Ndio maana Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi? Kaambia nimetoka huko na huko, kuzunguka, kuzurura. Sasa kuzurura. Haitumai hilo ni kuzurura. Na mimi nikajua kumbe shetani ni mzururaji. Mtazame jirani yako, mwambie shetani ni mzururaji namba 1.
Shetani ni mzururaji namba
Mara akasema nimetoka kuzurura. Unanielewa vizuri? Ila ngoja nikuongezeke kitu ambacho nataka ukifahamu. Kwa nini Mungu alimwambia shetani umetoka wapi? Na kwa nini shetani aliweza kujibu? Kwa nini shetani alisikia sauti ya Mungu? Shetani alisikia sauti ya Mungu kwa sababu kulikuwa na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa sababu Mungu hawezi kusema nje ya madhabahu. Kila Mungu anaposema maana yake kuna madhabahu. Kwa nini shetani alisema nimetoka huko na huko? Uwezo wa kujibu aliutolea wapi? Maana yake uwezo wa kujibu aliutolea kwenye ile madhabahu. Unanielewa vizuri? Mungu alizungumzia wapi? Alizungumzia kwenye madhabahu. Shetani alijibia wapi? Kwenye madhabahu. Hivi naongea na mtu? Ndio maana nakueleza kitu hiki. Shetani haogopi madhabahu. Ila kuna kingine kikionekana ndio shetani anaogopa. Tazama jirani yako, mwambie shetani haogopi madhabahu.
Shetani haogopi madhabahu.
Ila kuna kingine kikionekana ndio shetani anaogopa. Unaweza ukajiuliza, kama shetani aliweza kuleta fujo mbinguni mpaka akaanguka chini, kwa nini hakurudi tena mbinguni kuleta fujo au kumfuata kwa Mungu akamwambia wewe mimi nakutoa kwenye kikiti? Kwa sababu kuna kingine ana hofu kipo, na iko kingine ndio kipo kwa sisi watu wa Mungu kinachotufanya shetani atuogope. Mtazame jirani yako, mwambie unaelewa kidogo. Mwambie unaelewa kidogo.
Kwa shetani haogopi nini? Madhabahu ile ile ambayo Mungu amesema ndio madhabahu ile ile shetani naye akajibu. Amen. Akaondoka. Afu ngoja nikupe hiki kitu kingine. Unadhani pepo likilipuka hapa, tukisema kwa jina la Yesu lianza kulipuka linaongea, unadhani pepo linapata mamlaka gani ya kuongea kwangu? Anatumia madhabahu ipi? Mimi naye tukaa kwenye lugha moja mpaka naambia toka, anaelewa anatoka. Hii madhabahu. Hivi naongea tu. Kwa hiyo nimesimama madhabahuni, amen. Kwa hiyo yeye kama yeye hana mamlaka ya kuzungumza kama nisikisema hapana. Kwa mimi naitwa watu kaa kwenye lugha moja kwambia toka, natoka, anaondoka. Kwa sababu tupo kwenye madhabahu ya aina moja. Amen. Katumia madhabahu yangu, hajatumia ile ya giza. Unanielewa vizuri? Yeah. Alafu kwenye ile madhabahu yangu akaona kitu fulani hivi ambacho hawezi akakaa. Ndivyo ilivyo. Mtazame jirani yako, mwambie ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hata mtu yoyote anapomtoa pepo, kwa jina la Yesu toka. Pepo likakuwa, jina nini nini? Pepo linaanza kuongea. Ujue lile pepo wakati huo alitumia madhabahu ya giza. Ili wawe kwenye lugha moja na huyu anayemtoa anatumia madhabahu ya huyu mtu. Ndio maana usipokuwa makini kuna wakati pepo linatoka kule linamwingia huyu anayeminister. Mtazame jirani yako. Mwambie usipokuwa makini pepo linatoka kwa yule
Kwa makini, pepo linatoka kwa yule
linaingia kwa huyu anayeminister.
linaingia kwa huyu anaye.
Kwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Kwa hiyo hata tukisema hivi kwa jina la Yesu toka, ujue ile pepo wakati ulikiongea labda litoke kimya kimya. Ila ukiona limeongea, limeongea kwa sababu pepo hawezi kuongea nje ya madhabahu. Pepo anaongea ndani ya madhabahu. Jini linaongea ndani ya madhabahu, haliongei nje ya madhabahu. Unanielewa vizuri? Kwa maana yake mimi na yeye mpaka tunakuwa kwenye lugha moja. Ujue mpaka linatoka, maana yake tumekuwa kwenye lugha moja, limeelewa mimi nasema nini na anatakiwa afanye nini. Unaelewa vizuri? Na sasa mpaka tumeelewana, maana yake kuna kodi inayofanana hapa. Akaelewa kitu. Na hiyo kodi ni nini? Ametumia nini? Mimi nimetumia madhabahu na yeye anatumia madhabahu, ila wakati hawezi kutumia giza. Kwa sababu ya giza kwenye ya nuru, ya giza haionekanagi. Ulishawahi kuwasha taa
Amen.
afu ukaona giza kweli? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo akija madhabahu ya giza haionekani. Hawezi kufanya chochote kwenye ya giza. Akija yale yote anayoyafanya anafanya kupitia madhabahu ya nuru. Ndio maana Biblia inasema hivi, kuna wakati shetani anajigeuza naye anakuwa kama malaika wa nuru. Hivi naongea na watu, mtazame jirani yako, mwambie kuna wakati shetani anajigeuza anakuwa kama malaika wa nuru.
Kuna wakati shetani anakuwa kama malaika wa nuru.
Yes, si malaika wa nuru, lakini anakuwa kama malaika wa nuru. Sasa unaweza kujiuliza, shetani anakuaga malaika wa nuru wakati gani? Anakuwa malaika wa nuru wakati ule ambapo ameweza kutumia hiyo madhabahu ya nuru. Narudia tena, kinachofanya shetani awe malaika wa nuru au jini liwe malaika wa nuru au pepo awe malaika wa nuru ni kwa sababu hajatumia madhabahu ya giza, ametumia madhabahu ya nuru. Akikaa kwenye madhabahu ya nuru anaonekana kama naye wa nuru. Alafu hapo ndio tutamwambia toka kwa damu ya Yesu, ndo anatoka. Kwa hiyo kukawa na kumtoa, tunamtoa. Hiyo ndio ilivyo. Kwa sababu pepo na mizimu na miungu yote haiwezi kuoperate nje ya madhabahu. Yote inaoperate ndani ya madhabahu. Yote inasema ndani. Yaani ukiona mpaka pepo linasema hivi, naungua, ujue kuna madhabahu. Pepo mpaka likacheka, haha, ujue kuna madhabahu. Likafanya yote yale, ujue kuna madhabahu. Chochote kile ujue kuna madhabahu. Sasa lazima ujue anatumia madhabahu yake au madhabahu yako. Kama madhabahu yake lazima ushangae. Kama anatumia madhabahu yake lazima ushangae, manake madhabahu yako ni giza wakati huo. Si ndio? Haiwaki. Manake madhabahu yake ikiwaka, manake umeondoa lile giza wakati huo anatumia madhabahu yako. Kwa muda mwingine kabla kuondoa pepo lazima ujue huyu pepo anatumia madhabahu gani wakati unapoongea naye. Tazame jirani yako. Mwambie muda mwingine unapoongea na pepo
Na mwingine unapoongea au unapokemea, lazima ufahamu hilo pepo lina madhabahu gani kuongea, kuleta iko kiburi.
au unapokemea pepo lazima ufahamu ilo pepo linatumia madhabahu gani kuongea, kuleta iko kiburi. Kama unanielewa shauti amen, amen.
Amen.
Okay. Kwa hiyo madhabahu ile ile ambayo Mungu alisema na Adam ndio ile ile madhabahu ambayo Mungu alisema na Eva, na ndio ile ile madhabahu ambayo Mungu alisema na Shetani. Naongea na mtu?
Amen.
Madhabahu ile ile ambayo Mungu yuko juu mbinguni akatumia madhabahu kusema na shetani umetoka wapi? Na ile ile madhabahu ndio shetani alitumia kusema hivi, nimetoka huko kuzurura. Unanielewa? Yes, kwa sababu Mungu hasemi bila madhabahu. Penye kila madhabahu ndipo penye kila sauti ya Mungu. Tuendelee mbele kidogo sasa. Okay. Jambo la tatu la kufahamu. Tunaona Adamu hakuna sehemu ambayo alitengeneza madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu kule kulikuwa na madhabahu. Sawa? Alikuwa anatumia kuongea na nani? Na Mungu. Sawa? Lakini wakati huo sasa amemkosea Mungu, maana yake katolewa nje ya ile madhabahu. Unanielewa vizuri? Alafu watoto wakaenda kutoa nini? Sadaka. It means watoto mpaka wanatoa sadaka, maana yake waliweka nini? Madhabahu. Akili ya hii madhabahu kuweka ilitolewa kwa nani? Kwa baba. Mtazame jirani yako, mwambie hii akili walitoa kwa baba.
Hii akili walitoa kwa baba.
Na akili ya kutoa ilitoa kwa baba.
Akili ya kutoa walitoa kwa baba.
Maana yake kumbe Adamu alipokuwa bustanini, kwenye ile bustani ya Edeni, it means naye alikuwa anatoa. Hey, mtazame jirani yako, mwambie hivi, hata Adamu alipokuwa kwenye bustani ya Edeni alikuwa anatoa.
Hata Adamu alipokuwa kwenye bustani ya
Sasa akili ya kutoa watoto walitolea wapi? Unanielewa vizuri? Maana yake akili walitolea kwa nani? Kwa baba. Baba ndo anamjua huyo Mungu ya kwamba baba, huyu Mungu anapenda sadaka, huyu Mungu anapenda kutolewa, huyu Mungu anapenda moyo wa shukrani, huyu Mungu anapenda madhabahu. Ndio watoto nao wakatoa. Kama unanielewa shout amen.
Amen.
Sasa ngoja nikusurprise na kitu kimoja. Kuna Biblia inaitwa Biblia ya Habari Njema. Hii Biblia ni Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Amen. Sasa ngoja nikusomee kidogo hii Biblia ya Kiswahili ya King James iliyotafsiriwa inasemaje. Mwanzo 4 mstari wa 3 inasema, ikawa hatimaye alikuwa mkulima. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Manake Kaini aliweka kwenye nini? Madhabahu. Hii sadaka alitoa wapi? Madhabahu. Alimtolea nani? Bwana. Tunaelewana vizuri? Mstari wa 5. Mstari wa 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Hebu elewa kidogo. Habili akaleta nini? Hebu ngoja nirudie tena. Nirudie tena. Nahitaji akili yako iwepo hapa. Mstari wa 3, Biblia inasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Kaini akaleta nini? Sadaka kwa nani? Mazao ya nini? Mazao ya nini? Mazao ya nini? Haya, twende kwa Bwana nani? Habili. Biblia inasema mstari wa 4, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama, Bwana akamtakabali. Hey, Kaini akaleta nini? Na nini?
Sehemu zilizonona za wanyama.
Utofauti uko wapi? Utofauti za wanyama. Utofauti zisonona.
Wazao wa kwanza na sehemu zilizonona.
Hebu simama angalau nikusikie. Simama hapo. Utofauti uko wapi kati ya sadaka ya Kaini na sadaka ya Abel? Wote walitoka kwenye madhabahu. Alafu surprise ni kwamba wote walitoka kwenye madhabahu moja. Yaani wote walitoka kwenye madhabahu hii, sio kila mmoja alitengeneza kimadhabahu chake. Wote walitoka kwenye madhabahu moja. Sasa madhabahu moja ilitumiwa na watu wawili. Unaelewa vizuri? Na ndio maana uso wa ndugu yake ulikunjamana. Kwa sababu akishangaa kwenye hiki kimadhabahu mimi kimenikataa, alafu huyu ametakabaliwa. Kwa sababu ilikuwa ni madhabahu moja. Tuendelee mbele kidogo. Sasa nataka nikueleze kitu hiki. Utofauti ni nini? Utofauti nini?
Mimi hapa nimeona hili neno
Wakati huo mwanangu naja ujiandae. Ndio.
kwamba huyu Habili alileta kwanza wazao wa kwanza wa wanyama wake. Lakini pili anasema na sehemu zilizonona za wanyama.
Kaini.
Alafu kwa Kaini anasema Kaini akaleta mazao ya ardhi. Sadaka kwa Bwana.
Utofauti upoje kati ya mazao ya ardhi na huyu mwingine? Ndio.
Hii naona hapa tofauti ni kwamba huyu alileta mazao ya ardhi. Lakini huyu Anaonyesha upekee kidogo kwamba alileta, najua alitoa hii elimu yamkini kwa baba yake kwamba wazaliwa wa kwanza wa wanyama, alafu pili na sehemu zilizonona.
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ehe, nisikie hapo kwa mwanangu naje. Ndio.
Tofauti.
Utofauti wa hizo sadaka mbili.
Hapa
Ndio.
tofauti ni kati ya Habili na Kaini, wote walitoa sadaka.
Ndio.
Lakini huyu Kaini hakutoa ambavyo inapaswa atoe, labda kama alikuwa na ghala tuseme.
Ndio.
Alafu yeye akatoa kidogo tofauti na ambavyo Bwana amempatia. Huyu Habili yeye alitoa kulingana ambavyo Bwana amempatia. Ametoa, anasema kwenye mstari wa 4 anasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake, yaani mazao ya wanyama wake, uzao wa kwanza, yaani wanyama wake wote alitoa watoto wa kwanza. Na pia hakuishia hapo, akatoa pia sehemu ambazo zimenona, yaani kila cha kwake kizuri alimpatia.
Okay, mpigie Bwana Yesu makofi. Upande huu mjiandae, tunakuja huko. Amen. Na upande ule. Mpigie Bwana Yesu makofi tena na tena. Kwa hiyo Biblia ni kitu cha ajabu sana. Haikumention ya kwamba Kaini alitoa wazao wa kwanza. Cha ajabu haikumention ya kwamba Kaini alitoa sehemu ya unono. Lakini ilisema hivi, alitoa nini? Mazao ya ardhi. Kwa maana yake huyu kwenye unono hakutoa, huyu kwenye uzao wa kwanza hakutoa, lakini alitoa kingine. Hivi naongea na watu? Alafu huyu akatoa wazao wa kwanza, akatoa na kilichonona. Mtazame jirani yako, mwambie Mungu si maskini. Utoe vile unavyojisikia. Unanielewa vizuri? Hebu ngoja nisisitize hii pointi kidogo kabla sijaelekea mbele. Kuna kitu cha msingi sana kiongea. Yaani utofauti wa Kaini na Abel, Biblia yenyewe iko wazi. Inasema hivi, Abili sehemu yake iliyonona alitoa na wazao wa kwanza. Lakini huku anasema hivi, nini? Mazao ya ardhi. Lakini haikusema wazao wa kwanza. Tafsiri yake kumbe akutoa uzao wa kwanza wa ardhi. Unaelewa vizuri? Akutoa unono katika kile cha ardhi, lakini alitoa kingine kingine. Ehe. Unanielewa vizuri? Ehe, jambo hilo la msingi sana unatakiwa uelewe. Sasa ngoja nikupe surprise. Biblia habari njema inasemaje? Naye Habili akamtolea Mungu sadaka ya wazao wa kwanza wa kondoo wake. Okay. Mstari wa 3. Yes. Baada ya muda fulani Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu sadaka kutokana na mazao ya shambani. Yaani Biblia inasema kutokana na mazao ya shambani. Na Habili akamtolea Mungu sadaka ya wazao wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono. Imekatumia na nini? Nyama nono. Mtazame jirani yako, mwambie ulishawahi kutoa sadaka mpaka roho ikakuma? Au unatoaga sadaka mpaka unajisikia raha kabisa? Yaani unajisikia amani, uko poa. Ebe, kuna sadaka ambazo ukitoa mpaka uko unajilaumu kama nisingetoa. Yaani hii ningeweza kutumia hapa, ningetumia hapa, ningetumia hapa. Hizo ndo sadaka zinazogusa moyo wa Mungu. Lakini ukiona unatoa sadaka na moyo wako yani uko unaburudika, yani una amani kabisa. Kila sadaka lazima ujifunze kuigharamikia. Mtazame jirani yako, mwambie sadaka inayogusa moyo wa Mungu ni sadaka uliyoigharamikia, na hakuna ibada isiyogharamikiwa. Wewe ukiona ibada yako hauigharamikii, basi kuna siri kati ya wewe na Mungu wako. Lakini asilimia kubwa Mungu ipokee ibada ile uliyoigharamikia. It doesn't matter umeigharamikia kwa nini, lakini jifunze kutafuta gharama kwenye ibada. Niendelee mbele kidogo. Niendelee mbele kidogo. Biblia inasema hivi, naye Habili akamtolea Mungu sadaka ya wazao wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono. Tuendelee mbele. Mwenyezi Mungu akapendezwa na Habili na tambiko yake. Hebu sema na tambiko.
Na tambiko.
Sema na tambiko.
Na tambiko.
Ulishawahi kusikia tambiko? Sasa nakueleza, na sisi walokole waga tunafanyaga tambiko. Hivi naongea na mtu? Kuna sadaka zingine ukitoa si sadaka, kuna sadaka zingine ukitoa umetoa tambiko. Si kila sadaka ni sadaka, sadaka zingine ni tambiko.
Kumbe matambiko hawafanyagi wale tu wale wanaotishatisha. Kumbe si wao. Kumbe mpaka sisi wa rabo shekata pa yeah! Waga tunatoaga tambiko. Mtazame jirani yako, mwambie si kila sadaka ni sadaka kawaida.
Kila sadaka ni sadaka ya kawaida.
Sadaka zingine ukitoa unatoa tambiko. Sasa ngoja nikuelekeze sadaka ya tambiko. Oh! Okay. Jambo la kwanza, kila sadaka unayotoa kwa ajili ya wewe na familia imeshaama level, sio sadaka, ni tambiko. Hebu sisitize, kila sadaka, hebu sema kila sadaka unayotoa
Kila sadaka unayotoa
kwa ajili ya wewe na familia, hiyo sadaka imehama lenki, imetoka kwenye sadaka za kawaida, imeingia kuwa tambiko la familia.
kwa ajili ya wewe na familia, hiyo sadaka.
Si unanielewa vizuri? Unaposimama Mungu kwa ajili ya familia, amen, maana yake unatambika. Inapokuwa wewe na family, yani wewe na familia ni sawasawa na tambiko. Hem, sema sadaka plus wewe plus familia sawasawa na tambiko. Chochote kile ambacho ulishai kutoa kwa ajili ya wewe, Mungu afanye ndani ya familia yako au maisha yako yawaje, ila yote ya yote inahusu your family, familia yako. Tunasema lenki imeshaama, imeingia kwenye lenki ya kutambika, na sisi waga tunatambika. Tazama jirani yako, mwambie tambika. Nyanyua mikono juu. Okay, shusha kidogo kwanza, nisisitize kitu. Kuna kitu kinaitwa sadaka ya tambiko. Sasa sadaka ya tambiko ni yale yote ambayo unatoa ya kuzunguke. Unataka uzungukwe na nini? Mtazame jirani yako, mwambie unataka uzungukwe na nini? Kile unachotaka uzungukwe nacho, kile kinatakiwa kitambikwe. Labda nataka nizungukwe na fedha, nataka nizungukwe na kibali, ninataka nizungukwe na heshima, nataka nizungukwe na biashara, nataka nizungukwe na kazi, nataka nizungukwe na ndoa ya aina fulani, nataka nizungukwe na aina fulani ya uzao, nataka nizungukwe hivi na vile. Yote inahusu wewe na kile kinachotakiwa kikuzunguke au kiwe kwako. Unanielewa vizuri? Kuna linki inaitwa linki ya tambiko. Ndio maana muda mwingine hautaambiwa tunatoa sadaka kutambika, jiongeze. Muda mwingine mengine hayatakaa kwako bila kutoa sadaka ya tambiko, kwa sababu usipotambika wewe, kuna wengine wanakutambika. Naongea na watu, mtazame jirani yako, mwambie usipotambika wewe, kuna wale wazee wanavaga manguo mekundu mekundu na madude kama ya kutisha sana, watakutambikia wewe. Kuna kitu kinaitwa sadaka ya tambiko. Sasa hii sadaka ikoje? Sadaka ya tambiko ina conclude mambo mawili. Unaweza ukatoa sadaka ya damu na hata isiyo ya damu. Hii ndio inaitwa tambiko. Unaweza ukatoa ya damu hata isiyokuwa ya damu. Inaitwa nini? Tambiko. Yaani inapokea vyote, iwe ya damu isiyo ya damu, ni tambiko. Na ndio maana ukisoma Biblia unaona hiki kitu. Ukisoma Biblia unaona hiki kitu. Biblia inasema hivi, Bwana akatakabali tambiko la nani? La Habili. Alafu hakutakabali tambiko la nani? La Eva. Eti la Eva, la nani? La Kaini. Aha, kumbe tambiko. Unanielewa vizuri? Kumbe tambiko. Tambiko. Sema tambiko.
Tambiko.
Usiseme kiwoga, sema tambiko.
Tambiko.
Sasa kama ulikuwa unajuaga wanatoaga matambiko wao, hata sisi tunatoa matambiko. Ila sisi matambiko hayo unaweza ukatoa ya aina mbili. Aidha ikachukua damu au inaweza isichukue ya damu. Amen. Nikisema inachukua damu manake ni zile sadaka za damu, aidha za wanyama, kuku, ndege, bata, ng'ombe na wengine. Ni sadaka lakini zote ndani yake kuna damu. Unanielewa vizuri? Tunasema hii nayo inaweza ikaingia, au sadaka hizi za kawaida. Unanielewa vizuri? Inachukua zote zote. Tunasema hii zote zinaweza kutoka kwenye tambiko. Lakini kuna kitu kinaitwa kafara. Tazama jirani yako, sema kafara. Sasa leo ndo tunaenda kuidiscuss hii kitu. Hivi naongea na watu? Unanielewa mama?
Hebu sema Bwana akatakabali tambiko la Habili.
Bwana akatakabali tambiko La Habili.
Sema tambiko la Habili.
Tambiko La Habili.
Unapotoa maanake ndio unatambika. Sasa kutambika ni kile unachokiongea wakati unatoa au kabla ya kutoa. Iwe hivi kwangu, iwe hivi na vile, na kile na kile pale, tunasema unatambika. Na lile na lile na lile na lile, unatambika. Afu mwisho wa siku unabeba sacrifice. Hii ni tambiko, hili ni tambiko, tambiko la ndoa yangu. Oh! Hakuna atakayeingilia ndoa yangu. Hili ni tambiko. Amen. Tambiko la kazi yangu, hakuna atakayeniumbisha. Tambiko la biashara, hakuna atakayenikatiza. Tambiko la uzao, uzao wangu utalindwa na Bwana. Hey, hebu sema hey.
Hey!
Kuna kitu kinaitwa tambiko. Tatizo la lokole wengi wamezoea rama mama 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 na sadaka zao za mbegu kupanda agano wamemaliza. Tazame jirani yako, ambaye jifunze kutoa tambiko.
Jifunze kutoa tambiko.
Jifunze kutoa tambiko.
Jifunze kutoa tambiko.
Kwa tambiko ni kitu unakikabidhi kwa Mungu. Kitu kipi unataka ukikabidhi kwa Mungu? Kile unachokikabidhi kwa Mungu, yaani Mungu Bwana, kama kukiombea nimekiombea sana, kama kufunga nimefunga sana, kama kuomba nimeomba sana, yawezekana hata kutoa nimetoa sana, yawezekana labda nimefanya mambo mengi lakini bado sioni. Sasa hiki kitu leo ninakikabidhi kwako, unakitolea kitu kinachoitwa tambiko. Alafu baada ya hapo unaacha Mungu afanye. Mungu hataenda kinyume na kile, kwa sababu Mungu anajua sisi hatuna mganga, mganga wetu ni yeye.
Amen.
Sisi hatuna mchawi, mchawi yetu ni yeye.
Amen.
Sisi hatuna majini, tuna malaika wa Bwana.
Amen.
Sisi hatuna madhabahu za giza, tunazo madhabahu kama hizi.
Amen.
Sisi lugha zetu ni rakatapa. Yeah!
Amen.
Hivi naongea na mtu? Mungu akishaona hivyo akisema, mwanangu nisimpoteza, sije akaelekea upande wa pili. Mungu inabidi aconcentrate kwako. Kwa hiyo sadaka ya tambiko ni sadaka ile unayotoa ukiwa umekabidhi kitu. Mungu nakikabidhi hiki kwako, hiki kishughulikie wewe. Mimi akili yangu imefika mwisho, nimefanya yote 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 yote, sasa nakupa wewe. Yaani kile unachotoa unasema mimi sitaki kudili nacho, udili nacho wewe. Ndio tunakiita hiki kinahitaji nini? Tambiko, ambayo yawezekana kwa nguvu zako, kwa jitihada zako, kwa uwezo wako umeshindwa. Umefanya lile, umefanya hili, ola. Yawezekana umefanya mambo mengi ya kumpendeza sana Mungu, lakini wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kitu hiko kilichogoma kwenye hayo mengine uliofanya yanahitaji kitu kinachoitwa tambiko. Mtazame jirani yako, mwambie hivi, kile kitu ambacho
Kile kitu ambacho umefanya
umefanya kwa jitihada zako zote na juhudi zako zote kinahitaji kitu kinachoitwa sadaka ya tambiko.
jitihada zako zote na juhudi zako zote kinahitaji kitu sadaka ya tambiko.
Na unapoitoa madhabahuni unasema nimekuja kuleta tambiko
Unapoitoa madhabahuni sema nimekuja kuleta tambiko
na mimi na Mungu wangu. Wenzetu kwenye biashara zao wanafanyaga matambiko, kwenye nyumba zao wanafanyaga matambiko. Ndio maana kuna nyumba ukiingia unasema, hey, nyumba hii ni ngumu. Ni kweli ngumu, kuna tambiko. Wengine kila mwezi lazima wafanye tambiko. Unanielewa vizuri? Sasa sisi tunajuaga ile tumejitambika na Yesu, sawa na Yesu, lakini tunatakiwa tujiongeze. Tunasema hivi, Yesu alilipa gharama lakini hakulipa zote. Yesu alitoa registration fee, hayo mengine fee zingine ni sisi wenyewe. Mtazame jirani yako, mwambie Yesu alimaliza vyote kweli
Yesu alimaliza vyote kweli kwenye ada ya usajili,
kwenye ada ya usajili, lakini hivyo vingine bado vinakungojea wewe upei. Na ndio maana tunafunga, tunaomba, tunapei. Amen. Na ndio maana ukituona ibadani sio kwamba hatuna la kufanya, tunayo mengi, tumekuja kupei. Ila kuhusu registration fee tayari alishamaliza, akatufanya tuwe wana bure, akatufanya kuwa watoto wake bure, tuwe wana ufalme bure, tuwe uzao wa kifalme bure, akatuandikisha mbinguni bure. Eti na sisi majina yetu hapo kwenye kitabu cha uzima ni kwa sababu hatukugharamikia. Tunasema ni free, free in charge registration fee.
Unanielewa vizuri? Ada ya nini? Ya usajili. Sasa ukishaingia boss, ukishaingia kwenye usajili, unaitwa usajili wa wokovu. Ukishaingia usitegemee free charge. Ukishaingia lazima ujifunze kupay. Utapay maombi, utashangaa unaomba. Utapay mifungo, utashangaa unafunga. Utapay ibada, utashangaa unakuja ibadani. Utapay mambo mengi, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mtazame jirani yako, mwambie ukiniona niko ibadani usinishangae sana.
Niona niko ibadani. Usinishangae.
Nimekuja kupay, nimekuja kulipa kitu. Niko ndani ya ufalme, nimekuja kulipa. Na ukiwa mlegevu kwenye ufalme utapigwa, afu hata kumiliki, kwa sababu huko tunasema struggle for nini? For the fittest. Amen. Ili umiliki, ili uishi, lazima ustruggle. Mtazame jirani yako, mwambie ili uishi lazima ustruggle. Na ndio maana tukiingia mbugani kule, tukiona simba anamkimbiza swala, sio kwamba simba swala jamani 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 jamani, nile hapa ningate hapa ningate. No, unaona swala naye anakimbia. Amen. Simba sio naye asema kwa sababu mimi nina nguvu, ngoja swala aje hapa mdomoni nimng'ate. Hapana, unaona naye simba anamkimbiza. Mtazame jirani yako, mwambie anakula akiwa amestruggle.
Anakula akiwa
Ndio siri za ufalme wa Mungu, tunakula tukiwa tuna struggle. Mtazame jirani yako, mwambie kula ukiwa umestruggle.
Kula ukiwa umestruggle.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Tukiwa tumestruggle ndo tuna eat. Kwa nini? Kwa sababu hii, ili tutawale, ili tumiliki, lazima tu struggle. Usiogope mapambano. Mapambano ndio sehemu ya kutuonyesha kwamba yes, tunatakiwa tuwaje. Amen. Okay. Sasa hii sadaka wengine wanaifanya kila baada ya kuingia mwezi mpya. Unapotoka mwezi mmoja, unapoingia mwezi mwingine, jifunze kutoa sadaka. Inaitwa sadaka ya tambiko. Weka tambiko la familia yako, tambiko la uzao. Wana wa Mungu, unaweza kushangaa uko vizuri, lakini uzao wako shetani akaupiga. Weka tambiko la biashara. Unaweza kushangaa uko vizuri, mama, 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 lakini biashara zako zinapigwa balaa. Weka tambiko za kazi. Unashangaa uko vizuri sana wewe kiroho, lakini kazini kwako unapigwa balaa sana. Weka tambiko la ndoa, shetani asiguse ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema unaweka, maana yake unasema mimi nataka familia yangu iwe hivi, iwe hivi, iwe vile na vile na vile, na hivi na hivi na hivi, hii iko hivi na vile. Unazungumza the way how you want. Ukishazungumza afu unaleta tambiko. Nimekuja madhabahuni kufanya tambiko. Amen. Na masio Bwana anakuongoza maombi ya tambiko. Unamtambika. Mtazame jirani yako. Kama umekaa na pastor, mwambie tambika washirika. Lakini usitambike bure. Wakikuletea sadaka ya tambiko, tambika. Hiyo ndio reality. Unaelewa vizuri? Hatutambiki free charge, no. Tunatambika nini? Tunatambika maneno. Tunatambika kwa sababu kuna sacrifice. Na huu ndio utaratibu wa kiungu. Mtazame jirani yako, mwambie tunatambika kwa sababu kuna sadaka.
Tunatambika kwa sababu kuna sadaka.
Na huu ndio utaratibu wa kiungu. Jifunze kutambika.
Jifunze kutambika.
Okay. Muda umenikimbia sana. Nimalizie ile eneo chache. Andika maneno haya. Kafara ni sadaka inayo include damu tu, sadaka ya damu. Ito mletee Mungu mazao yako, ambaye nimekuja kutoa kafara. Mungu mwenyewe atakushangaa. Na ndio maana leo hii ukitaka kuchukua cheo Freemason, atakwambia katoe kafara. Sometimes ukienda kwa mganga atakwambia toa kafara. Wachawi ili wachukue vyeo, utaambiwa toa kafara. Na sisi watu wa Mungu waga tunatoaga kafara. Amina mwanangu. Tunatoaga nini? Mtazame jirani yako ambaye sisi tunatoaga kafara. Wana wa Mungu, kabla sijaendelea huku nitagusia haraka haraka. Hebu andika maneno haraka haraka ili nipate uwanda mkubwa kujiachia mwenyewe. Andika kitu hiki. Hivi unajua kabla ya Mungu hajakukataa wewe, andika kitu hiki. Hivi unajua kabla ya Mungu hajakataa sadaka yangu, anaanza kunikataa mimi?
Hebu andika tu kwa kitu, nimalizie kwenye kipengele hiki cha Habil na Kain, kisha nielekee ile eneo la kafara. Hili ni fundisho kuhusu nguvu ya madhabahu, na namshukuru Mungu na muamini mpaka tunafika mwisho kabisa wa hili fundisho utakuwa umeelewa mengi juu ya madhabahu. Hivi unajua kabla Mungu hajakataa sadaka yangu anaanza kunikataa mimi? Swali, kwa nini anaanza kukukataa wewe? Kwa sababu kati ya wewe na sadaka yako kinachoanza kufika kwa Mungu si sadaka, ni wewe. Kinachoanza kuonekana kwa Mungu si sadaka, ni wewe. Kabla kutoa sadaka anza kujichunguza wewe. Hivi naongea na watu? Naongea na watu? Mimi nina hii sadaka. Amen. Hii hapa sadaka, si ndio? Kabla Mungu hajaikataa sadaka yangu, unanielewa vizuri? Anaanza kunikataa mimi. Mungu akinikataa mimi, ameikataa sadaka. Mungu akinikubali mimi, amekubali sadaka. Mtazame jirani yako, mwambie Mungu akinikataa, amekataa sadaka yangu.
Mungu akinikataa, Amekataa sadaka yangu.
Mungu akinikubali, amekubali sadaka yangu.
Mungu akinikubali, Amekubali sadaka.
Andika maneno haya. Mungu akikuheshimu wewe, ameheshimu na sadaka zako. Mungu akikudharau wewe, anadharau na sadaka zako. Sinaongea na watu. Andera matosha tatagara manduse arabase hante hande hande hora manduzandera nde shantaye ikara mandozia brazora ngedezia ntaya. Sikia noti kitu hiki. Mungu kabla hajaikataa sadaka yako anaanza kukukataa wewe. Mungu kabla hajaikubali sadaka yako anaanza kukukubali wewe. Ukikubaliwa wewe na sadaka yako imekubaliwa. Ukikataliwa wewe na sadaka yako imekataliwa. Mungu akikuheshimu wewe anaheshimu na sadaka zako zote. Mungu akikudharau wewe anadharau na sadaka zako zote. Kabla haujatoa sadaka, anza kujiangalia wewe ukoje. La sivyo unaweza ukajua umetoa na usione matunda. Mara nyingi tunajua tunapotoa lazima tuone impact, ndio furaha ya mioyo yetu. Ili tuone impact, tuone matokeo ya yale katika kile tulichotoa, ni lazima sisi wana wa Mungu tufahamu kujichunguza, kujikagua. Na ndio maana Biblia inasema hivi, kama umekosana na mtu, amen, acha kutoa. Biblia inasema nenda ukapatane naye. Sijui wangapi wamesha kusoma hilo andiko. Amen. Au sasa urudi utoe. Amen. Tafsiri yake ukienda kutoa hivyo hivyo maana yake hamna Mungu atakachotenda. Unanielewa vizuri? Sio tu hamna Mungu anachotenda, ni kawaida ya Mungu. Kabla ya Mungu hajapokea sadaka yako anaanza kukuchunguza wewe, kukukagua wewe. Ukoje kwako? Unatembeaje na Mungu? Unakaaje na Mungu? Amen. Mungu apokei sio kwa sababu ana shida. Mungu hana shida. Unanielewa vizuri? Mtazame jirani yako. Mungu kuchukua sadaka yako, mwambie hayo maneno. Mungu kuchukua sadaka yako haimaanishi Mungu ana taabu, Mungu ana shida, Mungu ana mahangaiko kama ulionayo. Amen. Mungu naye misukosuko yako. Hapana, haimaanishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini Mungu anachukua? Mungu anachukua kwa sababu anataka sisi tubarikiwe. Utaratibu kwa hivi, ili tuchukue baraka lazima tutoe. Mtazame jirani yako, mwambie ili tuchukue baraka lazima tutoe. Hebu ona hiki kitu. Kwa hiyo kabla ya Mungu hajapokea sadaka yangu, anaanza kunipokea mimi. Kabla ya Mungu hajaikubali sadaka yangu, anaanza kunikubali mimi. Kabla ya Mungu hajaiheshimu sadaka yangu, anaanza kuniheshimu mimi. Kabla ya Mungu hajaiona sadaka yangu ni ya muhimu sana, anaanza kuniona mimi ni wa muhimu sana. Unanielewa vizuri? Mungu akiniona mimi ni wa muhimu sana, hata sadaka yangu ataiona ni ya muhimu sana. Mungu akiniona mimi si kitu, maana hata sadaka yangu si kitu. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kabla hujatoa sadaka, jifunze kujikagua. Wanaotoaga katika ubora na standard kubwa ni wale wenye tabia kujikagua rohoni kabla hajatoa. Jikague rohoni. Muda mwingine kabla hujatoa sadaka, ingia kwenye toba.
Toba kabisa. Mungu, ninaenda kutoa hii sadaka, ila naingia kwenye toba. Yawezekana kuna hili na lile. Ni wangapi leo hii wanatoa sadaka kabla kutoa wanafanyaga toba? Ni wachache. Unashangaa katika 100% ukakuta 2% au 1 tu ndio hao, ila wengi wao ni wakati wa sadaka wanatoa. Amen. Au labda jua Jumapili naenda kutoa sadaka, au natakiwa nitoe sadaka aina fulani, sadaka mtu anaenda anatoa, lakini asijue kama kabla Mungu hajaipokea anaanza kunikagua mimi. Mimi nina shida, akiona nina shida maana yake apokee hiki. Sio kama naongea na watu. Okay, kabla kutoa sadaka anza kujicheki, anza kujikagua. Nimalizie ile eneo. Nimalizie ile eneo. Nimalizie ile eneo. Andika Ezekieli. Ezekieli 18:20. Ninamalizia ile eneo. Ezekieli 18:20. Ezekieli 18:20. Halakote ranka DSA. Narudia tena, ukitaka utoe sadaka katika ubora na sadaka yako iwe bora, jifunze kujikagua kabla hujatoa sadaka yako. Jifunze kujikagua, kujiangalia, kujitathmini kabla hujatoa sadaka yako. Jitathmini kwanza, jitathmini kwanza. Na ukiona ulimkosea Mungu mahala, unaweza ukatubu kwanza. Mungu naomba unisamehe, Mungu naomba unirehemu. Amen. Na kama unaona Jumapili ni siku ambayo unakuja kutoa sadaka, maana yake unajiandaa wiki nzima, unaanza kutengeneza na Mungu wako. Mungu, naipeleka hii sadaka madhabahuni kwako. Lakini kuna wengine sadaka zao zinakuwaga za emergency case. Yaani wameamka tu asubuhi afu wanaanza kutafuta change. Hebu kaniombe change, kaniombe change. Imeshakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Au sometime ameshuka tu maeneo hivi nikienda kahesabu ya kutoa atashangaa sana. Hebu ngoja nipitie hili duka niangalie wala change hapa. Na Mungu alivyokuwa mwaminifu unaenda kuambia change sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena mpendo, baadaye uendelee mbele. Hapana, hawezi kuendelea mbele. Natafuta 500, 500, 500. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikasema siku moja kwamba sadaka kama zingekuwa zina kinywa za kuongea, maneno yale yaliyotamkwa nyuma kabla huyu aliyetoa sadaka ametoa, ungeshangaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunanyanyua sadaka, sadaka ongea, huyu jamaa alisemaje? Bwana alisema hivi na hivi na hivi na hivi. Na wewe huyu alisemaje? Hivi na vile na hivi, ungeshangaa sana. Mtazame jirani yako, mwambie unapoona siku unaenda kutafuta chenchi ya kutoa sadaka alafu kaambiwa hakuna chenchi, tafsiri yake ni kwamba Mungu amekuchoka kwenye level za chenchi. Toa nje ya chenchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku nyingine ukiona umeenda natafuta 500, natafuta una jero, amba jero sina, manake Mungu alitaka hiko hiko ulicho nacho, katoe toa, afu uone kama Mungu atakupungukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na muda mwingine unapoingia mfukoni unaanza kuzikagua. Afu watu wa Mungu si wana macho kwenye mikono. Hii 2000 hapa. Hii 1000, hii kagua kagua. Hiki hapa. Amen. Kuja anatoa. Amen. Yaani watu wa Mungu nadhani kwenye mikono yao imebarikiwa sana, mikono ina macho. Amen. Akiingia tu mfukoni hivi akosei. Ila Mungu awe mwaminifu tu, badala ya kutoa 2000 akatoa 10,000 au 20,000 ajisahau. Jisahau. Akijua ametoa na wakati anatoa kurudisha hawezi, ndio mpendo utashangaa yani iko hivyo. Tazama jirani yako, mwambie jifunze kutoa sadaka zinazoumiza moyo. Okay, tusome Ezekieli. Umaskini wa kwanza ni ule umaskini wa kwenda kuomba chenchi. Labda uombe chenchi kwa ajili ya nauli. Amen. Nauli kusaidia njiani. Lakini ukiona umefika hatua ya kuomba chenchi sadaka ili upate nani, basi ujue uko kwenye undercover ya umaskini kabisa. Na fanya hili zoezi tu. Jifunze kutoa sadaka ambazo hazijaingia kwenye chenchi. Unapewa sadaka ambayo haujui nani aliishika, hujui nani alitamkia nini, anakupa afu ile ndio unakuja kuitoa. Ila kuna zile ambazo tunaziandaa tangu Jumamosi, tangu Ijumaa, tangu Alhamisi, unaiweka hii nitamtolea Mungu wangu. Umeshaweka mpaka wakfu. Tazama jirani yako, mwambie ndio maana hata sadaka zinaombewa. Sadaka tuitafuti Jumapili, tunaanza kuiandaa tangu siku inapoanza, wiki inapoanza. Tangu Jumatatu tuanza kuangalia, Mungu nipe sadaka. Jumanne Mungu nipe sadaka. Atakayoiangushia hapo hapo unaiconnect. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ezekieli 18:20. Ezekieli 18:20. Nitazungumza kitu hiki kwa kifupi sana kwa neema ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Hebu sema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Hebu sema mwana hata uchukua uovu wa baba yake. Hivi unadhani kwa nini Biblia ilisema mwana hata uchukua uovu wa baba yake? Kwa sababu hii ni sheria, mwana hata uchukua uovu wa baba yake. Tafsiri yake kuna wana wengi wamechukua uovu wa baba yake. Hivi naongea na watu. Kwa nini Biblia inasema mwana hata uchukua uovu wa baba? Tafsiri yake ni kwamba kuna wana wengi wamechukua uovu wa baba zao. Embu ngoja nisome hii habari njema inasemaje. Biblia habari njema. Hebu sema mwana hatochukua uovu wa baba. Sasa unadhani mwana anaweza vipi kuchukua uovu wa baba? Connection inatokea wapi kwanza? Sema madhabahu ya familia. Sema madhabahu ya familia.
Madhabahu ya familia.
Sema madhabahu ya ukoo.
Madhabahu ya ukoo.
Yaani kama kuna madhabahu ya ukoo basi kuna madhabahu ya familia. Unaelewa vizuri? Kama kuna watu wa Mungu waga wanadiligi na madhabahu za ukoo, kuvunja madhabahu tu za ukoo, afu wanasahau kuvunja madhabahu ya familia. Hii ni hatari sana. Katika kitu ambacho hutakiwi kusahau kuvunja basi ni madhabahu ya familia. Mara nyingi akili yetu sisi imekaa kwenye madhabahu ya ukoo. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, mara nyingi akili yako wewe imekaa kwenye madhabahu ya ukoo, umeisahau madhabahu ya familia. Madhabahu ya familia ni ipi? Ile ya baba yako, ile ya mama yako, ile ya ndugu zako. Hiyo ndo madhabahu ya familia. Baba yako alikuwaje, mama yako alikuwaje, ndugu zako wakoje? Hiyo inaitwa madhabahu ya nini? Ya familia. Hapo tunadili na familia ya kwako. Kwa hiyo ukisema leo ninaingia kudili na madhabahu ya familia, maana yake tunadili na ile madhabahu ya familia yako. Na kama uliwahi kuolewa au kukaa na mwanaume au uliwahi kuoa kukaa na mwanamke, maana yake pia yule mwanamke ameingia kwenye madhabahu ya familia yako tena. Unanielewa vizuri? Au yule mwanaume pia ameshaingia kwenye madhabahu ya familia yako tena. Na watoto wako pia wako kwenye madhabahu ya familia yako tena. Hiyo ndo madhabahu ya familia. Maana yake mme, mke. Amen. Ehe. Na baba yako na mama yako na ndugu zako na watoto wako. Hiyo ni madhabahu ya familia. Au labda tunasema yule mwanamke uliwahi kuishi naye na watoto wako, au yule mwanaume uliwahi kuishi naye na watoto wako pamoja na baba yako na mama yako. Hiyo ndio kitu kinachoitwa madhabahu ya nini? Ya familia. Hivi naongea na watu? Akili za walokole wengi ni madhabahu za ukoo. Mama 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 yekata baba baba napiga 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 yaka baba baba. Unaanzia mbali sana. Madhabahu ya ukoo ni kitu cha mbali. Yaani katika protocol kabla hujaifikia madhabahu ya ukoo inatakiwa madhabahu ya familia ikuachie kwanza. Mtazame jirani yako, mwambie ki protocol. Kabla hujaingia kupiga madhabahu ya ukoo unatakiwa ujiweke sawa na madhabahu ya familia. Usikurupukie madhabahu ya ukoo, unakuwa umejiforward alafu kuna kitu umekiacha hujashughulikia. Ndio maana unaweza ukashangaa kuna mambo mengine hayawezi kukaa sawa. Ushangaa, mbona nimeomba sana madhabahu ya ukoo, mbona nimevunja sana, lakini mbona naambiwa hiki, lakini mbona naona hiki, lakini mbona nahisi hiki, lakini mbona matokeo siyaoni? Kwa sababu una tabia ya kuruka. Mtazame jirani yako, mwambie una tabia ya kuruka. Unarukia kwenye madhabahu ya ukoo, unaacha hii madhabahu ya hapa ya familia yako, ya baba yako, ya mama yako, ya ndugu zako, na unaacha ile madhabahu yako pia familia pia ya mume wako, ya mke wako, au ya mwanaume uliye kuishi naye au mwanamke uliye kuishi naye na watoto wako, unaacha, unarukia hizo zingine. Hapo deliverance itakuwa ni ngumu. Mtazame jirani yako, mwambie anza na madhabahu ya familia. Okay, sasa nadili na madhabahu ya familia. Madhabahu ya familia ni kawaida kuhamisha vitu. Unanielewa vizuri? Biblia inasemaje? Inasema hivi, uovu wa baba hata uchukua nani? Mwana. Kwa nini Biblia inasema hivi? Inasema hivi kwa sababu ni kawaida uovu wa mwana kuchukuliwa na nani? I mean uovu wa baba kuchukuliwa na nani? Na mwana. Ndio maana Biblia inasema hivi, uovu wa mwana hautachukuliwa na nani?
Unaelewa vizuri? Kwa uovu wa baba ni wa baba, uovu wa mwana ni wa mwana. Mwana hatachukua uovu wa baba, lakini sasa hivi mwana anachukua uovu wa baba. Unaelewa vizuri? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa nini? Madhabahu. Nimalizie kwa kusema hivi, andika kitu hiki. Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema maneno haya, inasema uovu wa baba. Yes, yes. Amen, amen, amen. Inasikia mtoto hatawajibika kwa uovu wa baba yake. Yaani ile mwana hatachukua uovu wa baba, tafsiri yake ni kwamba mtoto hatawajibika kwa uovu wa baba yake. Hivi naongea mtu, sema mtoto hatawajibika kwa uovu wa baba yake. Sasa tafsiri ya kusema hatawajibika, tafsiri yake kuna watoto wanawajibika kwa uovu wa baba zao. Tafsiri ya kuwajibika unaijua wewe? Maanake kuna kitu itakiwa awajibike baba, hakuwajibika na wajibika mimi mtoto. Alifanya yeye uovu, mimi sikufanya. Alitenda yeye uovu, mimi sikutenda. Unanielewa vizuri? Ndiyo, ni kweli mimi sikutenda, ni kweli mimi sikufanya, lakini nawajibishwa mimi, kama ilivyokuwa kwa Kaini na Abel. Kaini na Abel hawakula lile tunda. Unanielewa vizuri? Mtazame jirani yako, mwambie Kaini na Abel hawakula. Lakini Mungu alivyomkataa Eva na Adam, Mungu alikataa mpaka uzao. Unanielewa vizuri? Kuna level ukifika Mungu akikukataa wewe, amekataa mpaka watoto wako. Mtazame jirani yako, mwambie hivi, hiyo ndio inaitwa madhabahu ya familia.
Hiyo ndio inaitwa madhabahu ya familia.
Kwa Biblia inasema hivi, mtoto hatawajibika kwa uovu wa baba yake. Kwa kama baba alifanya uovu, Mungu akataka amlaani baba. Maana yake sasa baba hatawajibika na laana, mtoto ndo anawajibika na laana. Kanazaliwa katoto somewhere hapa Mwanza, alafu kanaanza kustruggle, kishida, kishida, kishida. Kumbe kuna laana ya baba. Baba alitakiwa awajibike na kuwajibika, anawajibika mtoto. Si naongea na mtu? Baba kuwajibika. Kwa kama Mungu alitaka huyu baba awajibike na kifo na mauti ya mapema labda. Unanielewa vizuri? Unashangaa baba alikomaa akatembea tembea kiumri. Au kanakuja kuzaliwa kadogo fulani hivi, dogo janja, ambao kanatembea na yale mawajibu ambayo itakiwa atembee na baba yako, kanawajibika kwenye uovu wa baba. Kwa ile laana ya kufa mapema inaingia kwake. Anashangaa naye baada ya muda fulani kanadedi. Labda kawaisha kwenye maombi afu ilitokea na anasema huyu anawajibishwa kwa uovu wa baba yake. Si unanielewa vizuri? Uovu wa baba hatochukua mwana, ndio tafsiri yake. Hivi unajua maana ya kuchukua? Nikiwa na Bluetooth, naona Bluetooth, nikikurushia nyimbo yangu, maana yake nyimbo yangu ikifika imaanishi itafika imekwaruza kwaruza. Utachukua kikiwa kitu clear. Unanielewa? Kikiwa kitu smart, kikiwa kitu mle mle kama nilivyokurushia, ilivyofika kwako ndivyo ilivyokuwa kwangu. Kwa tafsiri ya kuchukua, maana yake unachukua yote, unachukua laana, unachukua mikosi, unachukua baraa, unachukua maisha, unachukua mpaka aina ya dhambi. Alafu iko hivi kithiolojia, aina ya dhambi unazotenda ndio dhambi alizotenda baba yako. Hey! Aina ya mapungufu ulionayo ndio aina ya mapungufu alionayo baba yako. Na ndio maana Biblia ikusema hivi, uovu wa baba, amen, haikusema hivi uovu wa mama hata uchukua mwana. Yeza uovu wa baba hata uchukua mwana, kwa sababu wana wengi wanatembea na maisha ya baba kuliko maisha ya mama. Si kama naongea na watu, mtazame jirani yako, mwambie wana wengi wanatembea na maisha ya baba kuliko maisha ya mama. Naongea na watu. Sasa tafsiri ya kuchukua, maana unachukua yote, usichukue nusu nusu. Unachukua malo yake, unachukua madhabahu, unachukua miungu. Ngoja nikupe surprise. Biblia inasema hivi, Ibrahimu alikufa. Dogo akashuhudia kwamba baba yake kadedi. Amen. Akakaza Isaka. Amen. Akatembea kwenye njia za baba yake. Alipotembea kwenye njia za baba yake, Biblia inasema hivi, Mungu akamtokea yule dogo. Mtazame jirani akwambie Mungu akamtokea dogo. Akamwambia mimi ni Mungu wa baba yako. Mungu akamtokea nani? Akamwambia mimi ni Mungu wa nani? Wewe hujatokewa na kamungu ka baba kako. Wakati huo baba alikuwa kafa. You know, Mungu wa baba yako anakutambua wewe.
Miungu ya baba yako inakuelewa wewe, alafu nakueleza 100%. Wewe unashikiliwa na miungu ya baba yako. Labda kama baba yako alikuwa anamtumikia Mungu aliye hai, basi washikiliwa na Mungu aliye hai wa baba yako. Ndio maana tunasema hivi, ni muhimu kufanya family deliverance kabla hujaelekea kwenye zile nani family nini kuvunja madhabahu za ukoo. Ninalipua mara ya kwanza rama mama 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 yekaba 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 yaka baba baba, ukiwakuta wako serious na mikono wanarusha rusha hivi, ukimuuliza hivi, ulishafanya family deliverance wewe? Family deliverance sio jambo la siku 3, sio jambo la siku 7, sio jambo la wiki moja, sio jambo la wiki 2, sio jambo la siku tu 40. Ni jambo la kuchukua miezi si chini ya 3. Tazame jirani yako, mwambie family deliverance inaanzia si chini ya miezi 3. Wewe jambo moja unaliombea ka wiki eti nusu wiki eti unavunja madhabahu ya ukoo labda ka siku kama 3 hivi. Mama ndarakata yekadose batayama siku ya kwanza. Lekade badakada mama mama siku ya pili. Siku ya tatu hoshapa na kushukuru Mungu umesikia maombi yangu. Afu unaingia kitaa unashangaa mambo yamekaza. Unaenda huko unashangaa vitu viko vile vile mpaka unashangaa, hivi niliomba nilifanyaje? Siku 3 sio za kuvunja madhabahu ya ukoo. Siku 7 sio za kuvunja madhabahu ya ukoo. Hivi unajua tu hata madhabahu ya Mungu ilitengenezwa kwa miaka 7. Mtazame jirani yako. Biblia inasema hivi, Suleiman alijenga madhabahu ya nani? Ya Mungu, si ndio? Biblia inasema hivi Suleiman alijenga nini? Hekalu la Mungu, si ndio? Lakini Bible inasema hivi alitumia miaka 7 kujenga. Miaka 7. Mwaka wa kwanza anajenga, mwaka wa pili anajenga, mwaka wa tatu anajenga. Alikuwa na kila kitu, lakini alitumia miaka 7 kujenga. You know why? Unajua kwa nini? Kwa sababu sisi mambo ya Mungu, Mungu anataka tuyafanye kwa sisi kujipa muda. Hatuyafanyi katika short term, tunayafanya kwenye long term. Usiogope kuliombea jambo lako kwenye miezi hata 8 au mwaka. Usiogope. Lakini walokole wachache sana kukuta wanatoboa na jambo la mwaka mmoja, ya kwamba sikuomba mambo mengine, niliomba hii. Mwezi wa kwanza ulivyoanza, repa sakata lepa sakarama, mwezi wa kwanza ukaisha, akaingia mwezi wa pili hilo hilo, barakote rakuje brasa. Mwezi wa tatu yes hapa antaya antaya, mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7 bado, mwezi wa 8, mwezi wa 12 ni wachache. Wengi akishatembea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 4, wiki kashamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akizidi labda 40 au siku 21. Mtazame jirani yako, mwambie tu tangu mwaka ulivyoanza ni jambo lipi la kwako umeliombea tu siku 40. Tusianze kufikiria miezi 7 si 8, tuanze kufikiria tu siku 40, 1, 2, 3, 4, siku 40 tu la kwako uliliombea kwa siku 40. Mtazame jirani yako mwambie ni lipi hilo la kwako uliombea kwa siku 40. Lakini yuko hapa, hey, Baba nitendee, hey, Bwana nitendee, hey, Bwana nione. Wewe mwenyewe ni mvivu wa kuomba, hauombi hata kwa mtindo wa siku nyingi. Lazima ujifunze kutembea kwa kitu kinaitwa hivi prayer marathon. Lazima ujifunze kufanya marathon za rohoni. Washangaa wiki inaisha bado uko kwenye marathon, miezi inaisha bado uko kwenye marathon, bado uchoki, ukate tamaa, vinainuka vikwazo na vizuizi, lakini bado uruhusu roho yako kuwa down, unakuwa uko juu. Ninainua roho yako kwa jina la Yesu. Tazama jirani yako, mwambie sumu ya kwanza inayowatafuna watakatifu wa Mungu ni kutoombea mambo yao kwa muda mrefu. Kwa Biblia inasema hivi, uovu mtoto hatawajibika kwa uovu wa baba yake. Msema mtoto hatawajibika kwa uovu wa baba yake. Unajua tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba watoto wengi wanawajibika kwa uovu wa baba zao. Alafu sasa surprise kubwa ni kwamba unaweza ukaokoka na ukampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni kweli kabisa. Hey, amen. Na ukanena rakatapaya hizo manderada na ukatembea na misamiati migumu kama praguze vergaza hankataza maneno mengi mpaka mtu anasema, si hakika huyu yuko rohoni, lakini kumbe bado unawajibika na uovu wa baba yako. Amen. Na ndio maana katika mambo ambayo ya msingi hautakii kuacha ni kipengele cha kushughulikia uovu wa baba yako. Hautakii kuacha kabisa. Siku imeisha unaomba, umeingia mwezi mwingine omba, unaingia mwaka mwingine unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kuomba kwa kitu.
Utamwona Mungu sana. Hem, tusome hii Biblia. Hii Biblia inaitwa Biblia ya NIV. Biblia ya NIV inasemaje? Inasemaje Ezekieli 18:20 hapa hapa. Kuna maneno fulani wametumia huku. Biblia inasema kwenye 18:20. Yes. Inasema kwamba wala yes. Mwana hatochukua uovu wa baba yake. Nikisema kuchukua manake anakopi na kupesti hadi aina za dhambi, hadi aina ya udhaifu, hadi aina ya vitu vyote. Yaani anachukua kila kitu. Ukitaka kujua kwamba wewe baba yako alikopo na kadhambi yaka, wewe jiangalie wewe. Yaani aina uovu wako ndio aina uovu wa baba yako. Amen. Huo ni uhalisia, ni uhalisia kabisa. 100%. Aina ya udhaifu wako ndio udhaifu alikuwepo nao baba yako kabisa. Aina ya maisha yako ndio maisha alikuwepo nao kabisa baba yako. Na usipokuwa makini utatembea kwenye level ya baba yako alipoishia. Tena wewe utazidi kuishia zaidi ya pale alipoishia. Unaweza ukajikuta unaenda down kuliko yeye alipokuwa down. Hem, sema kwa jina la Yesu. Kama alikuwa down ni yeye, mimi sitakuwa down. Kama alikuwa down ni yeye, mimi sitakuwa down. Kama alikuwa chini ni yeye, mimi sitakuwa chini. Kwa jina la Yesu. Kwanza ukashangaa unaishi lakini bado unatembea kwenye udhaifu wa baba, dhambi za baba. Unashangaa, hey, dhambi nashindwa kuiacha kabisa. Mimi nashindwa kuacha. Kumbe kwa sababu Bwana umekopi somewhere. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakopi mpaka maisha, mpaka kiwango cha hela, kiwango cha hela. Kama kuna wakati baba yako aliwahi kuvurugika kiuchumi, unashangaa unatembea kwenye ule ule mvurugiko, aina mvurugiko, jinsi ya mvurugiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakopi kila kitu. Kama alikuwa na kibali, alikuwa hana kibali, unatembea kwenye kile kile. Kama watu walimheshimu au watu walimsema vibaya au watu walimchoka, na washangaa unatembea mle mle. Watu walikuwepo wanamchukuliaje, ndivyo watu wanavyokuchukulia. You know, watu wanavyomchukulia baba yako ndivyo wanavyokuchukulia wewe. Na ndio maana Biblia inasema hivi, Daudi akamwambia mtoto wake nani? Suleiman, akamwambia mwanangu, sikia, mimi naenda katika njia za ulimwengu, lakini mwisho wa siku kuna jambo atakayotambue, jionyeshe kuwa wewe ni mwanamume, be a man. Mtazame jirani yako, mwambie, akasema jionyeshe,
Jionyeshe.
jionyeshe kuwa mwanaume.
Jionyeshe kuwa mwanaume.
Kumbe wanaume waga sisi tunajionyesha. Hawatuone kwamba sisi ni wanaume, tunajionyesha. Be a man. Akatoa kategori. Amen. Akamwambia zishike sheria zangu kama nilivyokueleza, tembea kwenye njia za Bwana ili Mungu alithibitishe neno aliloniambia. Biblia inasema hivi, Daudi akafa. Alipokufa baada ya siku chache, dogo anatokewa na Mungu. Mungu anamwambia hivi, shika sheria za baba yako alizokuambia, tembea katika kanuni zangu, usiende kulia wala kushoto, ufanye kama alivyokuagiza baba yako, ili nilithibitishe lile neno la baba yako. If you know hata neno la mwisho neno lake la mwisho la yule anayekata roho huwaga linaishi. Hivi naongea na mtu?
Amen.
Mtazame jirani yako, mwambie neno lile la mwisho la yule anayekata roho huwa linaishi.
Neno lile la mwisho la yule anayekata huwa linaishi.
Na ndio maana Yesu akasema imekwisha. Anataka kate roho lakini akasema ime. Lakini mpaka leo sisi tunajua imekwisha. Tukiona wachawi tunasema imekwisha, tukisema kwa jina la Yesu anaungua moto. Unanielewa vizuri? Neno lile la mwisho. You never know. Huenda kuna watu walipokuwa wanaondoka kwenye dunia walitamka maneno ya mwisho kwako. Weather ilikuwa tofauti tofauti. You never know. Lakini kila neno la mwisho lililowahi kutamkwa kwako, baya lolote, ninalipangua kwa jina la Yesu. Na kuna wengine wanapokuwa wanaondoka, yale maneno yao ya mwisho wanakabidhi wewe, Mungu wangu ukawe ndio Mungu wao. Amen. Kama vile Daudi aliposema hivi, mwanangu tembea kwenye njia hizi, msikilize Mungu. Maana yake alikuwa anamkabidhi kwa nani? Kwa Mungu. Amekufa afu baba. Amekufa baba. Biblia inasema hivi, Mungu wa Daudi akamtokea nani? Suleiman. Akamwambia tembea katika njia zangu ili nilitimize neno aliloliongea Daudi. Kama unanielewa shout amen.
Amen.
Sasa connection iko wapi? Baba eti ameongea, alafu eti amededi. Zinapita siku kadhaa, Mungu anamtokea tena dogo huyu, anamwambia tembeni nithibitishe neno la baba. Connection ya baba na mtoto iko wapi? Kwa kile kitu madhabahu ya familia. Tazama jirani yako, mwambie madhabahu.
Madhabahu.
Mwambie madhabahu.
Madhabahu.
Madhabahu ya familia yako ndio inakuconnect Mungu wa baba na wewe.
Amen. Yeah, sasa unaweza ukajiangalia baba yako alikuwepo na Mungu wa namna gani. Ukiona kama alikuwa na viungu vingine wale cha, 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 wale wa manyanga, da, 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 da. Unajua umekabidhiwa kwenye manyanga. Amen. Ukiona hawa ambao hawa wanarukaruka au usiku, Bwana Yesu asifiwe sana, unajua umekabidhiwa huko. Mtazame jirani yako, mwambie wake up, wake up, wake up, wake up. Okay, NIV inasemaje? Nimalize kwa hili neno. NIV inasemaje? Ezekiel 18:20. Anasema hivi, mwana hataadhibiwa kwa ajili ya makosa ya baba yake. Mwana wa Mungu Bwana. Msema mwana hataadhibiwa kwa ajili ya makosa ya baba yake. Biblia Kiswahili cha kisasa inasema hivi, mwana hatawajibika. Biblia hii ya King James inasema hivi, mwana hatochukua. Kumbe kuchukua uovu wa baba ni kuwajibika. Kuchukua uovu wa baba ni kuadhibiwa kwa makosa yake. Hey, yani kakosa yeye afu eti naadhibiwa mimi. Katokea kizazi kingine, mimi ni kizazi cha kileo cha 2023 mwezi wa 10. Afu eti naadhibika. Kosa huenda lilitenda 2000 au 1900 huko na 90 au 80. Eti nakuja kuwajibika mimi kwa ajili ya makosa yake. Makosa ni yake, atabakia yake peke yake. Ndio maana Biblia inasema hivi, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Maana mimi sitapigwa, ni mimi na uzao wangu. Sasa unapokuwa na watoto, maana yake ni kwamba watoto wako pia wanaweza wakawajibishwa kwa ajili ya dhambi zako. Sasa angalia kitu hiki. Mtazama jirani yako, mwambie hapa tulikuwa tunazungumzia masuala ya baba yako na masuala ya mama yako. Unanielewa vizuri? Sasa wewe una watoto? Unanielewa vizuri? Wale watoto wako wanaweza wakaadhibiwa kwa ajili ya makosa yako. Kwa hiyo usimkosee Mungu right now, utawapa mzigo mkubwa sana watoto wako kunena sana ili kujitoa kwenye makosa yako. Unaelewa vizuri? Be aware. Jilinde, jitunze, la sivyo sasa hivi unaweza ukarukaruka sana ukafanya dhambi nyingi afu ukawapa mzigo mkubwa sana watoto wako. Alafu iko hivi, kuna aina ya madhambi na kuna aina ya uovu. Unajua kuna tofauti kati ya dhambi na uovu? Dhambi ni ile mtu anaoitenda alafu ambia Mungu naomba unisamehe sana. Amen. Ni uasi wa neno la Mungu. Ndio tafsiri ya dhambi, si ndio? Lolote lililo kinyume na neno la Mungu tunaita nini? Uovu. Lile unalolitubia afu uliache, likikomaa linaitwa uovu. Kwa hiyo tunasema ni uasi mkuu. Umeasi, umejitahidi kumwambia Mungu mimi ni muasi, naomba unisamehe. Zinapita dakika chache unafanya, miezi michache unarudia, linaitwa uovu. Kwa hiyo dhambi ni ule uovu, dhambi ni uasi wa neno la Mungu. Chochote kile ambacho neno inakataa, chochote kile ambacho neno linapinga. Mungu aliposema usifanye ukafanya, tunasema hiyo ni dhambi. Ila uovu ni nini? Uovu ni kile ambacho ambia Mungu nimekukosea, naomba unisamehe. Mungu anasema okay, mwanangu sasa hivi amenielewa. Amen, amerudi kwangu, ngoja nimsamehe na kusamehe. Unarudia tena. Baba naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Mungu asamehe. Jamani, jamani, mwanangu amerudi tena. Unarudia tena. Mungu ata, jamani, nimetenda tena, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Nimekusamehe mwanangu. Unarudia tena. Au tena, baba naomba unisamehe. Na hii mara ya mwisho, mara ya mwisho. Ninaweka agano kwako leo. Pashaka tarama. Mungu akaitazama toba, akasema, hii toba kama kweli hivi. Akasema mwanangu nimekusamehe. Zinapita baada ya nusu mwezi au mwezi, umerudia tena kwenye ile dhambi. Mwisho wa siku ile dhambi inakaaga, inakomwaga, afu inatoka kwenye level ya dhambi inaingia kwenye level ya uovu. Dhambi ambayo hata mtu mwenyewe ameshindwa kuiacha. Naongea na watu. Mtazame jirani yako, mwambie kuna dhambi ambayo umeshindwa kuiacha. Mwambie shughulikie mapema. Usiposhughulikia na komaa inakuwa uovu. Ndio maana Biblia haisemi dhambi ya baba, inasema uovu wa baba. Maana kile kitu ambacho baba yako alishindwa kukiacha unaitwa uovu. Unanielewa vizuri? Na dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu sio kusema Yesu sio Bwana. Haujaje baadaye tukakwambia umekufuru Roho Mtakatifu wewe. Wewe.
Kukufuru Roho Mtakatifu ni dhambi hii hapa, ni kukosa nafasi ya kusalishwa sala ya toba. Umekosa ule mlango wa toba, huko hautasamehewa milele. Ndio maana akasema huko sitasamehe. Ila Yesu mnaweza kunitukana tu, mnaweza kunisema tu, lakini mkimkufuru Roho Mtakatifu hamtasamehewa. Tafsiri yake mtu aliyekosa milango ya toba, amejirusha, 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 hapo akakosa kuongozwa sala ya toba. Sema Bwana Yesu, yule mtu wa Bwana Yesu akawa yupo, akafia huko. Yule mtu hawezi kuongozwa sala ya toba maiti au hata yeye kule hawezi, mlango ndio umefungwa. Ndio tafsiri ya dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ni kukosa mlango wa sala ya toba. Mtazame jirani yako, mwambie kama umepata mlango wa sala ya toba usiuchezee.
Kama umepata mlango wa sala ya toba,
Kuwa mtakatifu kweli kweli. Shetani anatuwinda sana. Kuwa mtakatifu kweli kweli. Shetani anatuwinda mno. Kuwa mtakatifu kweli kweli. Hiyo ndio kumkufuru Roho Mtakatifu. Nyanyua mikono yako juu. Sema yawezekana. Kuna dhambi nimeshindwa kuiacha. Ninaomba unisamee Bwana Yesu. Ninaomba unisamee Bwana Yesu. Hebu simama kwa miguu yako. Pata nafasi, pata nafasi peke yako. Kuna maeneo mengi sana hapa. Ukifika tafuta eneo, chukua kiti chako, tafuta eneo, unaweza ukapiga magoti. Yawezekana kuna dhambi ambayo umeshindwa kuiacha na unaijua mwenyewe. Nini tafsiri ya dhambi? Dhambi ni uasi wa neno la Mungu. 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 Ila uovu ni ile dhambi unayoitubia afu unashindwa kuiacha. Huo ndo uovu. Kwa ni uasi wa neno la Mungu unaoendelea leo, hata ukatubu leo, kesho unafanya. Hata ukatubu kesho, mwezi ujao utafanya. Yaani mpaka shetani anajua kabisa wewe ni customer hiyo dhambi. Wewe ni mteja wake wa hiyo dhambi. Amekaa kukupokea kwa sababu wewe ni mteja wake wa hiyo dhambi, anafahamu. Inawezekana kuna dhambi ambayo unashindwa kuiacha. Labda unaomba, unafunga, unasoma neno, unakuja ibadani, unafanya mambo mengi, unatoa sadaka, lakini bado kuna uovu unashindwa kuuacha. Unashindwa kuacha, unarudia yale yale makosa, unarudia ile ile dhambi ya mara kwa mara. Alafu sikia, Roho Mtakatifu anasema dhambi ile inayokukosesha kwa wepesi na ambayo unaitubia unasema mimi naiacha na bado inakufuatilia, hiyo ndio dhambi itakayokupeleka motoni. Hakuna dhambi mpya, ni dhambi hiyo hiyo ndio itakayokupeleka motoni, hiyo hiyo ndio itakayokkushikilia motoni, hiyo hiyo ndio itakayokufanya uache mbingu, hiyo hiyo ndio itakayokufanya umefanya mambo mengi kwa Mungu afu mwisho wa siku unaambulia moto. Mwambie Mungu, ninaomba unisamehe, naomba unisamehe. Mwelezee Mungu aina ya dhambi ulioshindwa kuiacha. Mwambie Mungu, nimetenda dhambi hii. Dhambi hii kwangu nashindwaga kuacha, nashindwaga kuacha. Uovu nashindwa, ninarudia. Na umweleze Mungu. Mwambie nilikuwa sijui kama natenda uovu, kumbe ile dhambi inayojirudia mara kwa mara ni uovu. Mwambie Mungu, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Mwambie Mungu, mimi kumbe nimekuwa mteja wa shetani wa hii dhambi. Ina maana hata kesho shetani anajua mimi nitaitenda. Ina maana hata kesho kutwa shetani anajua mimi nitaitenda. Mwaka kesho anajua nitaifanya. Mweleze Mungu, mwambie Mungu, ninaomba unisamehe. Karabasakate rakosha parabazekede. Mwelezee Mungu aina ya dhambi. Mwelezee, mwelezee rabasakata. Dhambi ulioshindwa kuiacha. Dhambi ulioshindwa kuiacha kwa akili zako, kwa ufahamu wako. Dhambi inayong'ang'ania mwili wako. Hey, rabashakade lakataraba baba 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 lekeza pareta radozeba hora baba baba baba. Maana ile dhambi inayokung'ang'ania ndio dhambi itakayokupeleka motoni. Na kueleza ukweli kabisa, ndicho nachomsikia Roho Mtakatifu. Ile ile dhambi inayokung'ang'ania ndio ile ile dhambi itakayokupeleka motoni. Raba shakade karama mama mama era baba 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 Yekaramando brazo pareda lakadizia bresakai lakashia labroza mandarea brasekia basakadaya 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 reba shakate elaba shakata yekataraba. Yawezekana unatembea kwenye utakatifu, unatembea kwenye mifungo, unatembea kwenye maombi, unatembea kwenye ibada. Yawezekana unafanya mambo mengi, lakini bado kuna dhambi unairudia mara kwa mara. Unajitahidi kumwambia Mungu, naomba unisamehe. Ukikaa chumbani mwako, yawezekana ukawa unalia sana, unajuta sana, unaambia Mungu, nimeifanya na inaomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase. Lakini unashangaa baada ya muda mchache au baada ya siku kadhaa au hata kabla mwezi haujaisha, unashangaa unamkosea tena Mungu kwa lile lile jambo. Hey, mwanangu, hilo jambo linaitwa uovu, linaitwa uovu, linaitwa uovu, na hilo litakuchukua miaka na miaka. Utashangaa huo uovu ndio utakaingia kwa mwanao, ndio utakaingia kwa uzao wako, ndio utashangaa uzao wako utawajibika. Ni kweli sasa hivi unaweza usishangae Mungu akikupiga. Ni kweli sasa hivi huwezi kushangaa Mungu akikupiga, Mungu akikuadhibu, Mungu akiruhusu mapigo. Ni kweli unaweza usiyaone hayo, lakini Mungu ameweka akiba ya mapigo kwa uzao wako. Mungu ameweka akiba ya mapigo kwa uzao wako. Mungu atautaabisha uzao wako. Mungu atauwajibisha uzao wako kwa ajili ya uovu. Mwambie Mungu, ninaomba unisamehe, naomba unisamehe, wala usiwajibishe uzao wangu, usiupige uzao wangu, usiwajibishe uzao wangu. Ninaomba unirehemu Bwana, naomba unitakase. La karama le mandedes la kadesa randese badekai mangredo sima manto mandedes la kesha prazea rabababababababa ora mama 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 mande rama le shante mande rama mama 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 dedai yekatarabase ande rama mande ramande dagada ande rama badekadakaya ora baba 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 baba. Akasema nyumba yangu haitakuwa pango la mwizi, haitakuwa ni pango la wanyang'anyi, haitakuwa ni pango la biashara. Nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala. Tafsiri ya nyumba ni maana yake ni mwili wako. Mwili wako unapaswa uwe wa sala, unapaswa uwe wa maombi, haupasi kuwa dhambi zisizoachika. Mwili wako ni kwa ajili ya Bwana. Tazama, imekuwa mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, kinywa ni hekalu, mawazo ni hekalu, maneno ni hekalu, moyo ni hekalu, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Rakata barabosepe handere mama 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 yakara mama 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 yeketi karabado.